Oh, good evening, good afternoon wherever you are. Mko salama ama mko aje? Mimi kama Uncle Simeon mwenyewe naomba usubscribe my YouTube channel because that's the only way you can support this YouTube channel. Oh, mimi nimeshangaa, nimeenda kwa Gusii. Gusii. Nimepata mwanaume amenona kama nguruwe, amenona kama hippopotamus. Anapiga magoti yake chini, anabembeleza msichana. Msichana ambaye anabembelezwa anakaa kama mkia ya ndovu, anakaa kama mkia ya ndovu, msichana ambayo anabembelezwa. Wewe umepata msichana yako na makosa, tena analala na msichana mwenzake, lesbians, nasema lesbians, alafu unambembeleza. By the way, let me tell you, mimi kama Uncle Simeon nifanye kitu kama hiyo, nitakuwa mgeni wa nani hiyo siku? Nitaitwa aje hiyo siku? Nipige magoti chini na please, please. Msichana ambaye anabembelezwa, msichana anakaa kama hippopotamus. Mtakubaliana na mimi hapa? Mtakubaliana na mimi. Wengine najua watakataa kukubaliana na mimi. Unajua? Okay, mwanaume lazima uangalie unabembeleza msichana ambaye anakaa aje. In fact, hufai kubembeleza mwanamke msichana. Hufai. Unapiga magoti chini kama mwenda wazimu. Unakaa zombie. Unakaa kama fan. Unakaa kama ring light. Ati unapiga mguni please. Na yeye ndio umempata na makosa. Do you know that? Msichana kama anataka kukuacha, anakuja na mambo zingine ambayo wewe mwenyewe utajiuliza kwani mbona unajua anaweza tafuta mbinu zote ya kukuacha, lakini akuje kushindwa, atakuacha ni vipi? Anashindwa, nifanye nini huyu ili huyu atoke kwangu? What can I do so that this guy can go away from my life? Nifanye nini? Kama yeye ni msichana ambaye ako na madharau, atakuonyesha vitu weird weird mbaya sana. Sasa wacha nikuulize wewe mwanaume, hii nguvu ya kupiga magoti yako chini unabembeleza mwanamke umepata wapi? Na umejua wanawake ni wengi, unapata hii nguvu wapi? Where do you get this energy? Mwanaume ambaye anabembeleza msichana ama mwanamke ni mwanaume ambayo hana akili timamu kwanza. Ni mtu ambaye hana pesa pia. Baada yake, do you know relationship ni pesa? Because umejua, for example, kuna msichana ambaye hapendi pesa. Utasikia uchungu sana kama anataka kukuacha. Unasikia uchungu. Maanake mwanaume ambaye ako na pesa hawezi bembeleza mwanamke. Hawezi, hata bembeleza aje? Na ako na pesa bado anatafuta mwingine. Unaweza mwacha uende, you start a new life with another one. Though wanawake wote wanafanana. Lakini mwanaume ambaye hana pesa ndio wanga wanapenda sana kubeba ma girlfriend, sijui mabibi, sijui manini. Ufai, don't do that. Unatuaibisha. Wewe ni mwanaume gani? Yaani you don't want to lose her because unaona ako cheap. Yani you don't want to lose her because unaona ako cheap, akupei majukumu mingi, akupei mashida mingi. Sasa unaona tu wewe umemweka tu hapo hivi. Sasa ile wakati anataka kukuacha unaona kama utapata mwingine kama yeye, ambayo utapata mwingine kama yeye ambaye atakuwa na shida shida. Hatakuwa hataki hana mahitaji mengi. Yaani unaona akikuacha sasa umebaki lonely. Msikuwe hivyo bwana. Hii ni ujinga. I know from the bottom of my heart. Mwanaume ambaye wako na pesa zake kamili hawezi kubembeleza msichana. Hawezi.
Is a girl to ni msichana ambaye anafaa mbembeleze. It's the only a lady who should beg a man. Wewe umepata umekosa. Tena wewe ndio unakuwa mkali kuliko hata mwenye umemkosea. Na umejua vizuri tu umekosa. Huyu msichana, huyu mwanaume nimemhurumia sana. Nimemhurumia ndugu yangu. Wewe ni mkumbafu sijaipata. Wewe ni you are an idiot. You are in a black jack. You are a black jack. You are USB. You are a needle. You look like a needle. Unabeba mwanamke. Oh, no. Shenzi type 10 tumbafu. Tumbafu.